LYNN yake. Mambo za kupendeza.
Poa. Poa.
Umependeza. Nani kakuvalisha today?
Mwenyewe. Mimi sivalishwagi na mtu kwanza. Labda kwenye matukio fulani hivi ndo nakuwa na mtu anayenivalisha yeye.
Okay. Tell me a little bit about Idris Sultan. Tumeona leo amekuja kupremiere series yake mpya ya Nakupenda Kufa. Huenda pengine wewe ndio unayependwa kufa ndani ya series.
No. Idris mshikaji wangu sana. Idris mshikaji wangu sana sana, yani sana, yani ile. Unajua eh? So yeah, nimekuja kumsupport mwanangu mwenyewe. So it's
Kwani mwanao haiwezi ikatokea mkaingia kwenye mahusiano kwa sababu Idris ni kijana fulani hivi?
rafiki yangu, no, haiwezi. Ni rafiki yangu. Rafiki yangu sana, tunapiga story, tunaongea.
For real.
LYNN hivi, Idris hivi, so tunaongea sana. Yeah.
Mi sitaki bora tu nimekuona leo nikuulize mi mwenyewe. Ngoma mpya ya Diamond imetoka, Gere, amefanya na Tanasha. Lakini pia sasa tumeona kwenye comments za Instagram, utakuta moja kati ya watu ambao wanakuwa mentioned sana kwenye hilo la swala la Gere, eti ni wewe jina lako linakuwa mentioned sana. Najiuliza kwa nini? Pengine nimekuona leo niambie. Ni kweli unaona Gere?
Siwezi. Unajua ukishafanya kitu like wewe ushakuwa na hamu na chakula, ukakila, ukakimaliza. Yani una hamu nacho tena labda miaka mingine inayokuja huko mbele. So I'm good and I enjoy kwa sababu nimedate naye, nimemaliza, nimefanya kila kitu changu, I'm enjoy it. I'm good, man. Hakuna kipya, like I do everything. Yeah, so it's fine.
Au pengine wao ndo wanaona Gere kwa sababu wewe ni moja kati ya watu ambao walipata bahati ya kuchumbiwa, kuwekwa ndani.
Itakuwa wao. Because mimi anavyofanyiwa yoyote ambaye ana date na Diamond kwenye social media na mimi nimefanyiwa. Like amekuja nyumbani, amefanya kila kitu. Kila kitu, yani same same. Labda tu ndoa. Lakini surprise na ndoa ndo kidogo nitaona okay, huyu mwanamke ameni surprise na ndoa. Okay. Lakini everything is just same.
Ushawahi kujutia pengine kutoa mimba yake?
Sijawahi. Mimi sijawahi kutoa mimba yake kwanza. Sijawahi. Yeah.
Na ikitokea akatamani kurudi kuwa na wewe kwenye mahusiano,
Sijui bwana, embu. Sijui, lakini no, it's sijui.
utakubali?
Unajua si binadamu eh? Yeah. So yeah, anytime.
Anything can happen. And you guys, you talk fresh yani.
Yeah, we talk, of course, yes.
Namba yake unayo, umeisave na kwako anayo.
Ha? Anayo na yangu anayo. Kwa nini asini save mimi? Yani why? Tuna namba, tunaongea like
Kwa hiyo wanaozungumza wajipange.
no, kawaida, like mimi naongea naye yeye ni kawaida kabisa, yani sio mambo mengine. Kwa sababu najua yeye na familia yake na kila kitu chake, so we talk like normal.
Yeah. So right now Irene anamdate nani?
He, bwanangu mimi hataki kujulikana.
Kwa ulinzi nguo wai usichelewe, Kilimau haipa ushinguo ni rafiki wa wewe. Marhaba ung'arisha nguo harufu pia nzuri, utapata utajivunia, madoa sahau yatakimbia, haichubui mikono. Marahaba, sabuni bora marahaba Tanzania. King Limau, sabuni bora King Limau Tanzania.
King Limau na Marhaba kutoka Azania ni zaidi ya usafi.